Hawa mabibi na mabwana wamehusika moja kwa moja na kumshauri au kumsaidia mkurugenzi kuuza viwanja hivyo kwa watu wawili, viwanja viwili namba 194 na 195 kwa jumla ya thamani ya shilingi bilioni 1. Taarifa za awali zinasema kwamba kama viwanja hivyo vingeuzwa kwa utaratibu wa mnada, halmashauri ingepata hela nyingi sana kuliko hizo bilioni 1. Kwa hiyo, kwa mamlaka niliyopewa kama mkuu wa mkoa, nimeelekeza katibu tawala wa mkoa wasimamishe kazi hawa watu wanne wapishe uchunguzi: Halima Nasoro, Ayubu Kasuka, Robert Fares na Yusta nani anaitwa? Zefri. Nimeelekeza katibu tawala awasimamishe kazi mpaka tu nani. Mkurugenzi ndugu Sekiete Yahaya amebainika kuwa na matatizo makubwa katika maamuzi aliyoyafanya na ukiukwaji mkubwa sana wa maadili wa viongozi katika kila hali. Kwanza, amekiuka maelekezo aliyopewa na kamati ya ulinzi wa usalama na mkuu wa wilaya, ambao maelekezo hayo yalikuwa yameanzia ofisi ya mkuu wa mkoa. Pili, maelezo yake yalikuwa yanajichanganya sana na haonekani kama ni mtu ambaye anajua uzito wa ukiukwaji wa maadili aliyofanya. Sasa sisi sio mamlaka yake ya uteuzi, lakini kamati ya ulinzi na usalama chini yangu mimi mwenyekiti na mkuu wa mkoa tunaandika barua ofisi ya Rais TAMISEMI baada ya kupeleka taarifa zote hizi, wao waangalie namna sahihi ni hatua za nidhamu za kumchukulia, lakini katika hatua hii ya sasa hatumuoni kama anastahili kuendelea kufanya kazi katika jiji la Mwanza na dhamana yote aliyokuwa nayo. Na uchunguzi wa tuhuma zingine zilizokuwepo zinaendelea, lakini kwa hili hapa na uzwaji wa vile viwanja tunatosheka kwamba hatoshi kusimamia mamlaka kubwa yenye mapato na shughuli za pesa kama hizo. Jambo lingine tulilobaini ni kwamba ndani ya jiji la Mwanza pana watu ambao hawawezi kabisa kusimamia maeneo yao, na tutapeleka barua ya makusudi ya TAMISEMI na utumishi ili kuomba tufanywe tathmini ya watu wahusika, watu ambao walitakiwa kabisa kujua nini kinachoendelea, lakini haiwezekani kwamba walikuwa hawajui kwamba kuna jambo limetokea na kwamba walikuwa tayari kulikalia na kulifumbia macho. Watu wengi tungependa kujua kwa nini. Lakini tuna afisa mipango ambaye katika kuhojiwa na kamati hii leo ameonekana sijui hata nitumie neno gani, ningetumia neno hajielewi, lakini namuona ni mtu, kwa kuwa ni mtu ambaye namuona na uwezo wa uelewa wa mambo fulani fulani, nashindwa kuelewa kwa nini wewe afisa mipango unasimamia akaunti za halmashauri unaziona zimeongezeka ghafla kwa bilioni 1, unasema nilifikiri ni viwanja vimeuzwa, lakini viwanja vilikuwa viuzwe shilingi ngapi? Milioni 800. Sasa mbona hii imeingia bilioni, alafu kustuka hana maelezo. Kwa hiyo
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.